Furaha hutokea pale ambapo unapompata mtu anayekupenda nawe ukampenda, ukaridhia naye akaridhia. Kutana na Janeti, mrembo wa Kiafrika ambaye alipitia mikasa mingi sana kwenye maisha yake. Hakuweza kumpata mpenzi aliyekuwa bora katika maisha yake. Alihangaika dunia nzima kumtafuta, lakini hakuweza kumpata. Japo wengi warubunifu walijitokeza kila kona wakimtafuta, lakini hawakutimiza vile vigezo alivyokuwa anavitaka. Sio Facebook, Twitter, WhatsApp hadi Messenger, ukiachana na wale wa Instagram. Anyway, ngoja nikupe story hii. Siku moja Janeti alikuwa msituni kando kando ya mto ameketi akiwa analia huku akiwaza. Ndipo Josephat akapita. Lakini Josephat wakati anapita akamuona binti yule akiwa mwenye huzuni sana na machozi yanamtoka, analia kwa sauti kubwa. Akaamua msogelee, huenda kuna shida anaweza akamsaidia. Alimsalimia kama ilivyokuwa ada kwetu sisi wanadamu, tunapeana salamu tunapokutana. Akampa hai, lakini Janeti hakupata kujibu. Josephat hakukata tamaa, akaamua kuketi karibu naye. Akampa salamu kwa mara ya pili. Janeti akaipokea salamu ile huku akifuta machozi. Josephat akamwambia pole sana. Josephat akaendelea kuongea na Janeti. Akamwambia, mbona wewe ni binti mrembo sana na upo huku msituni peke yako, kando kando ya maji unalia, umekutwa na nini? Na je, hauoni kama ni hatari kukaa peke yako katika mazingira kama haya? Janeti akamwambia, wewe ni nani? Josephat akamueleza ya kuwa ni mimi Josephat. Aha. Janeti akasema okay, unaweza ukaendelea na safari zako kama kawaida. Josephat akasema hapana, nahitaji kujua kama ninaweza nikakusaidia mrembo, maana siyo haki kabisa kukukuta katika mazingira kama haya alafu nikakuacha. Nitakuwa kama mtu aliyekutelekeza vile. Maana hata kama hatujuani, lakini wanasema ya kuwa akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Tunashauriwa tusiwe tunafurahi wote katika raha, alafu wakati wa shida tunatengana. Josephat naye umri wake ulikuwa umekwisha kwenda. Wazazi wake kila muda wanamwambia anahitaji kuoa, lakini Josephat hajampata kabisa mwanamke wa kuoa. Anahangaika ampate wapi? Anajiona ana mkosi kabisa, kwa maana kila mmoja anayemueleza hisia zake anamchomolea, yaani anamkataa kata kata. Hala, wawili hawa wakawa wamekutana, sijui itakuwaje. Josephat akaamua abadilishe mada ili binti yule apate kutoka katika hali ile. Wakaanza kuzungumzia masuala mengine kabisa. Ikawa jioni, Josephat akamsindikiza binti Janeti mpaka kwao. Alipomfikisha getini kwao wakaagana, lakini walikuwa wameisha panga kesho yake kuonana. Josephat aliporudi nyumbani kwao akiwa amelala, kila alipokuwa akilala kujigeuzia kushoto, anayaona macho ya binti yule kama vile yanazungumza naye ndani ya moyo wake. Alipolitizama tabasamu lake akaona kama vile mtu anamnong'oneza vile. Akautazama pia mguu wake akaona, Allah, huu ni mguu uliojaa supu, utazani steki ya maini, mwili wake namba 8, anashawishi kabisa. Kwa nini nisimbembeleze binti huyu naye nikamwoa? Maana naona kabisa ananifaa. Hayo yalikuwa ni mawazo ya John kwenye ndoto. John alipoamka asubuhi, ile ndoto ikabaki kuwa inamsumbua. Akaona hapana, itabidi niwahi hima kumweleza binti huyu. Walipokutana jioni, Josephat akamuuliza binti yule, samani, jana sikupata nafasi ya kukuuliza kilichokuwa kinakuumiza moyo wako mpaka machozi yanatoka. Binti yule akamwambia, ni maisha tu, yaani wanaume weacha tu.
Nilikuwa ninatarajia kufunga ndoa miezi miwili inayokuja, lakini wanaume wamenichanganya sana. Mwanaume niliyetarajia kufunga naye ndoa amenikataa kata kata. Amenitamkia wazi ya kuwa hanihitaji tena. Nami naumia ndani ya moyo wangu, najiona mwenye mkosi. Josephat alipokuwa anaisikiliza stori ya binti yule aliyekuwa anaitoa akiwa anaumia sana, yeye alikuwa anafurahi ndani ya moyo wake. Josephat akaona, hapa nimeishafika, wala sitoki tena, huyu ndiye chaguo langu. Josephat akajitoa sasa kumweleza, sema, pole sana jamani, lakini mbona wewe ni mwanamke mrembo? Yaani mimi huwezi kuamini, usiku kucha nimehangaika, nilikuwa nikitafakari juu yako. Urembo wako mimi unanisisimua, nashindwa kuhema, na hapa nilipokusogelea karibu kabisa nasikia moyo wangu upo huru, naweza kabisa kupumua vizuri. Huoni ulivyokuwa mrembo? Macho yako yalivyokuwa ya gorori, nywele zako nzuri sana. Nikitazama tabasamu lako utadhani unanitekenya. Yaani umbo lako lenyewe sasa. Mimi nimeisha kabisa kwako. Naomba tafadhali tupate kuwa wote, kwa maana sina namna nyingine tena zaidi ya kuja kwako. Naamini kabisa Mwenyezi Mungu ameamua tu ili tukutane, tupate kupendana. Tafadhali naomba unipokee, nami nitakuwa mwaminifu kwako. Janeti akaanza kukataa kata kata. Josephat akamweleza, tafadhali naomba unikubalie, na siku uliyokuwa umepanga kufunga ndoa haitaharibika. Hiyo siku tutafunga ndoa. Janeti akasikia furaha sana kusikia hivyo. Akamuona Josephat ni mwanaume anayejali, akampenda hapo hapo. Wakapanga kufunga ndoa kabisa siku hiyo hiyo, huwezi kuamini. Na mpaka sasa ndoa tayari imekwisha fungwa. Wamebahatika watoto watatu na mimba bado inakuwa nyingine. Watoto wawili ni wa kiume, mmoja ni wa kike. Hatujajua huyu ajaye atakuwa wa design ipi. Shalom, mimi ni Shuzary